Niwapongeze kwanza viongozi kwa kunileta hapa. Tumeona majengo haya, naweza kuwa na mashaka kidogo na hili, lakini nina mashaka na kwanza na mwenendo wa ujenzi ulivyo. Kwenye taarifa yenu, mkurugenzi kwa
Nipo.
kwenye taarifa yenu mwenendo wa ujenzi, kwanza mnaeleza ukurasa wa 4, ili kukamilisha ukarabati halmashauri ilikisia kutumia milioni 326. Nimekaa na wataalamu wenu, mainjinia wetu hawa wazuri tu, lakini mpaka kufikia tarehe 6 mkatumia 370 na 50 million plus. Hapa mmesema kiasi cha milioni 23 kilichobaki kimepangiwa matumizi yafuatayo: malipo ya aluminium, ununuzi wa rangi, sijui kujenga se. Kwani hii ya mwanzo ilikuwa haija include rangi?
Hapana. Hii kwa sababu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba baadhi ya hizi BOQ kwamba kuna mabadiliko mbalimbali katika utekelezaji, ni kwamba baadhi ya vifaa vimenunuliwa, yaani makisio yalikuwa kidogo na bei zimeongezeka.
Hapa kuna ongezeko la milioni 50 la kwanza.
Ndio.
Hapa kuna ongezeko la milioni 23. Au?
Kufikia 400.
Kufikia 400, hizi zilizobaki milioni 400.
Kwa sababu inavyoonekana hapa issue ilikuwa ni kuhakikisha ile 400 inakwisha.
Ndio.
Si umenielewa? Yaani issue alichokuwa anafanya engineer ni kuhakikisha 400 inakwisha. Sio kuhakikisha kwamba tunapata thamani ya jengo kulingana na fedha iliyopo to minimize cost ili to save. Issue ni kwamba imeletwa 400. Sasa 400 inaishaje? Ndio hiyo. Nasikia gharama zilikadiriwa 300 na hiyo ikasogea 376. Zilikuwa zimekusha tumika. 23 iliyobaki ikaenda aluminium, upanuzi wa rangi, kujenga sehemu ya walkway. Hii ilikuwa kwenye BOQ.
Haikuwepo.
Nani ameiongeza?
Ni katika utekelezaji, kwa mfano kama ile jengo la
Kinachotuongoza kujenga si BOQ?
BOQ.
Hii ambayo haikuwemo kwenye BOQ, justification yake ni nini?
Alikuwa mheshimiwa hapo alisema kwamba ni vizuri majengo haya yakaungana ili kurahisisha huduma, kwa sababu mama hawezi kutoka huku akawa ananyeshewa na mvua, ndio maana akawa.
Kwenye quality kutanipa shida. Kwa sababu hufuti katawezi sasa nami nitakatawezi gani? Manga nakwambia katawezi.
Kwa mwanzo haikuwepo. Ndio mkaanza kujaza mawe yale. Kulikuwa na ulazima gani wa kujaza mawe?
katika kuandaa hizo nani BOQ ya huku
Jengo la maabara milioni 55. Force account. Kweli injinia? Kwamba kwa jengo lile tungeamua kutafuta mkandarasi ingekuwa milioni 200.
Naomba niongezee kidogo hapo, japo ni mchango mdogo tu. Hii dhana ya force account wakati mwingine tulipokuwa tunaipokea ni kama vile tunaenda kununua sokoni kawaida, lakini bado tulikuwa tunapewa maelekezo.
No, lakini tumepiga mahesabu kwenye gharama hatujafika hata milioni 10. Tukiongeza na tiles nini, weka 10 nyingine. Na fundi 10, milioni 30.
Mkuu, samahani, hata zile BOQ ambazo nimekupa pale nyuma na summary iliyoonyesha mchanganuo wa gharama kila
Kwa sababu mimi naelewa nyinyi maengineer wizi wenu huwa mnapachika item mule, mnazidisha namba kwa sababu mnatufanya sisi hatujui.
wakati naandaa hizi nani kufuatilia hicho kitu kwa ile ya juu ni summary, kwa mfano kama ukiangalia ile BOQ labda nachukua moja.
Hata hivyo, pamoja na fedha kuelekea kuisha, kituo kimepanga kufanya ukarabati mdogo na kupaka rangi. Justification inatafutwa ya kutumia hela zote ziishe.
Hapana, ni kuisha anavyosema Mheshimiwa Mkuu alivyosema, ili kiendane majengo mapya na yale ya zamani, ndio tunafikiria kwamba tupake rangi kwenye majengo ya zamani ili yawe na muonekano wa zamani.
Mimi ndugu zangu Lakini nina mashaka. Mkurugenzi, watu wako hawa usipowatazama vizuri, hawa wahandisi watatuingiza kwenye shimo kabisa. Sababu mimi nimesoma sheria, mheshimiwa hapa DC naye amesoma sociology.
Nimesema sociology.
Hawa ndio watu wa kutusaidia. Sasa haiwezekani force account ionekane ni mzigo tena mwingine unaofanana na contractor. Jengo linajengwa hata ngazi halina. Engineer ananiambia baada ya hii tutatengeneza sasa utaratibu wa kuweka. Mafundi wote wameambiwa wasije. Na mimi niliagiza makontrakta wote wawepo site. Mafundi hawapo. Watu wanateka advantage kwa sababu Malangali ni kijijini, hakuna mtu atakuja mara kwa mara, wanafanya wanavyojisikia. TAKUKURU yuko wapi?
Mheshimiwa.
Naomba upitie hizi BOQ zote, ujiridhishe. Jiridhishe na timu yako kama kweli fedha ya serikali iliyoletwa hapa imetumika vizuri. Item kwa item. Na mafundi wale waliojenga, najua na wale walio supply mawe, walio supply kila kitu. Tunataka tujiridhishe, sababu kumeonekana kuna utamaduni kwenye miradi ya serikali ya hawa wahandisi kushirikiana na watu wengine wanaowajua wao kuhujumu fedha za serikali. Kwa hiyo mzee, wala usiwe na wasiwasi, tunataka kujiridhisha. Na mkigundua kwamba kuna fedha ya serikali watu wameitafuna, fedha ya maskini hawa wanaolima mahindi, wananunua mafuta ya taa, kodi zao, msisite kuchukua hatua. Na huu ndio utakuwa mwendo kwenye miradi yote. Siwezi kuweka rubber stamp kwenye mradi ambao nina mashaka nao. Local fundi, mafundi wa vijijini hapo 55 million, kidude cha vyumba vitatu, jengo halina hata ngazi. Kwa hiyo inatafutwa pale justification kwamba ikiletwa pale tena ichorwe tena ongezeko lingine la kuweka ngazi. Tuviachie vyombo vifanye kazi yao. Kwa hiyo mkurugenzi, muwe macho, msaidieni Mheshimiwa DC, hawezi kuwa kila sehemu. Dhana ya force account ni kupunguza gharama, lakini kama gharama tunaona zinaendelea kuongezeka na tunatumia local fundi, mafundi wa vijijini, nini maana ya kutumia force account? Si afadhali tumweke mkandarasi basi? Kama tuna engineer anajenga jengo hata ngazi halina, maabara, watu wanakwenda kwenye maabara, wawekwe, wapangiwe mawe juu. Kwa mimi ninasema nitakuwa mkali sana kwenye miradi sana, kwa sababu tusitake advantage ya rais na serikali kupampu fedha nyingi kuja huku chini, sasa kukajitokeza mchwa wengine wanatafuna zile fedha. Nani alikuwa engineer anayesimamia huu mradi? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndio uliyechora BOQ na wewe ndio unaye supervise. Basi utawasaidia tu watu wa TAKUKURU kwa nia njema kujua tu kama hakukuwa. If there's no problem, mimi sina shida. Lakini wakisense harufu ya rushwa.